Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ni aje mwanafamilia wa Bill Media? Ukimwongelea Zari the Boss Lady, mwanadada ama mwanamama mfanyabiashara huyu ambaye biashara zake ziko South Africa, ila pia ni mwanamama ambaye ana asili ya Kiuganda ama ya Kiganda. Sasa mwanadada huyu ambaye ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, ambapo alimpatia watoto wawili bwana Diamond Platnumz ambao ni Nillan pamoja na Tiffah Dangote. Tiffah Dangote ambaye ni kama kafungua kizazi kwa Diamond Platnumz, japo hivi juzi kati katika moja ya interview yake Diamond alisema ana mtoto mwingine ambaye ni mkubwa zaidi ya Tiffah, ambaye yuko Mwanza, lakini inaonekana hawapo katika mahusiano mazuri na mama wa mtoto huyo. Sasa sisi tunamwelewa ama ambaye yupo wazi ni Bibi Tiffah Dangote ambaye amelisi jina la Mama Dangote mwenyewe, mama yake na Diamond Platnumz. Hii ni roho ya Diamond. Diamond anamkubali sana mwanaye huyu. Sasa Zari the Boss Lady ameingia katika mtihani mgumu ama amepatwa na kizungumkuti. Hii ni baada ya kuwepo kwa tetesi ama rumors ambazo zimeongelewa na watu wa karibu kabisa wa bibi Zari the Boss Lady kwamba mwanadada Zari ni kwamba sasa hivi ni mama kijacho, yani ana kijusi tumboni. Sasa hii imetoka wapi? Hii imeelezwa na mtu wa karibu kabisa wa Zari the Boss Lady. Kuwa na ujauzito si mbaya. Ifahamike kwamba mwanadada huyo mpaka hivi sasa ana watoto wa 4, ambapo ana watoto wawili kutoka kwa Ivan ambaye alikuwa mumewe, ambaye alikuwa mfanya biashara pia wa Kiganda, ambaye biashara zake alikuwa anazifanya Uganda na South Africa. Sasa watoto hao wawili wa kiume plus na hao wawili wa Diamond Platnumz anatimiza idadi ya watoto wanne. Sasa shida inakuja wapi? Shida inakuja kwa kijacho hicho ambacho kipo tumboni mwa Zari the Boss Lady, ambapo kwa taarifa ambazo zipo chini chini ambazo sio rasmi, lakini hata hivyo ni kwamba mwanadada huyo amebeba ujauzito huo ambao yeye hajataka sana kuweka wazi. Hii ni kutokana na bwana aliyempa ujauzito huo. Kuna maneno anasema ujauzito huo amepewa na mume wa rafiki yake wa karibu kabisa, kitu ambacho kimepelekea ugomvi kati ya wawili hao, yeye na rafiki yake. Lakini habari iliyopo ambayo kidogo inasemekana na ukweli ni kwamba amepewa ujauzito huo na houseboy wake ama mfanyakazi wake wa ndani. Bibi Zari ana mfanyakazi ambapo ana house girl pamoja na houseboy ambao wanafanya fanya usafi na staffs kama hizo nje nje nini kutunza garden na hivyo. Sasa mara nyingi kumekuwa na kasumba ya matajiri hawa kutoka kimapenzi ama kuanzisha uhusiano na watu wao wa kazi, kama houseboy na vitu kama hivyo. Hiyo inajulikanaga ama watu wanakuwa wanaelewa kwamba matajiri wengi ama wamama hao matajiri wanaanzisha mahusiano na vijana wao hao ni kutokana na ubize wa waume zao. Kwa bibi Zari the Boss Lady, hii sio ubize. Ifahamike kwamba Zari yupo single, yani single mother, yani anawalea watoto wake yeye kama yeye. Mbali ama pamoja na kuja nchini Tanzania kuwaleta watoto wake na Diamond Platnumz kwa Diamond na familia yake, lakini bado hajawa rasmi kwenye mahusiano. Pia siku za nyuma kulikuwa na rumors kwamba ana mahusiano na jamaa mmoja kutoka pande za Nigeria ambayo pia haikuwa rasmi, na tumezoea kumuona bwana ama bibi Zari akiwa kwenye mahusiano, basi everybody will know, yani kila mtu atajua, lakini this time around hajasikika akiwa kwenye mahusiano ambayo ni rasmi. Sasa hicho ni kitu ambacho kimepelekea mwanadada huyo kupanic, na siku za hivi karibuni alionekana akiwa mtu mwenye hasira sana. Aliwashambulia sana Watanzania ambao wameonekana wakifuatilia maisha yake. Hii ni baada ya mwanaye kuconfess kwamba ni Ana mahusiano ya jinsia moja ama anawapenda wanaume wenzie. Sasa Watanzania waliongea sana, huku wengine wakisubutu kusema mwanadada huyo awarudishe watoto wa Kitanzania kwao, sababu hawataki kumuingiza Nillan katika mikumbo ama maisha ambayo wanaishi kaka zake ambao ni watoto wakubwa wa Zari the Boss Lady. Lakini yalienda mwisho wa siku ikaja story ya Nyange katikati, story hiyo ikawa imeisha. Sasa watu ambao walionekana kumshambulia Bibi Zari pamoja na familia yake na wenyewe hawakuachwa salama, sababu walisemwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wakithubutu kudis Watanzania wote kwamba Watanzania ni watu ambao hawana kazi za kufanya na stuffs kama hizo. Kwao ni watu wa kufuatilia sana mambo kwenye mitandao na bando zao cheap. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady kuja kwa Watanzania. Lakini hakuishia hapo, aliingia kwenye uhasama au kwenye beef na watu ambao wapo karibu na Diamond Platnumz. Hapa namuongelea Juma Lokole, baada ya kumchana kwamba Juma Lokole ni mtu ambaye ni mnafiki, kwamba kipindi anapokuwa mbali na Zari basi huwa anamsema vibaya Zari, akiwa karibu na Zari anajifanya kuwa na ukaribu sana na Zari, kitu ambacho amekisema ni unafiki na ni katika harakati zake za kujiramba ama kujikomba kwa bosi ambaye bosi wake huyo ni Diamond Platnumz ama baba watoto wa Zari the Boss Lady. Alifika mbali zaidi na kusema kwamba angekuwa na roho mbaya basi angemwambia bosi wake amtimue Juma Lokole, sababu Juma Lokole ni mfanyakazi wa Wasafi ama anafanya kazi kwenye kampuni ambayo ipo chini ya Diamond Platnumz ambaye ndiye mzazi mwenzie na Zari the Boss Lady. Kwa Zari kama na kiauthority fulani hivi katika maamuzi fulani katika kampuni ya mzazi mwenzie. Sasa this time around sijui atajibu nini wa Tanzania, sababu na uhakika I'm pretty sure hawatumwacha salama kwa hili ambalo linasemekana. Labda aombe Mungu lisiwe kweli, lakini pia by the way ni maisha yake, ni anaamua, sababu huyo mchunga ng'ombe ama houseboy pia ni binadamu ama ni kiumbe kama viumbe wengine. Kwa hiyo anastahili love na anastahili kupata watoto pia, haijalishi atampata kwa nani. Kismati kinaweza kikamdondokea kama hivyo, amepata kwa mtoto Zari the Boss Lady, mwanamama ambaye hazeeki, of course ni kama ng'ombe hazeeki maini hivi. Kwa hiyo tutarajie kumuona Zari akiwa kwenye madela makubwa makubwa nini, akilea mimba yake, mimba ambayo baba wa mtoto ama baba mwenye mimba hiyo hajafahamika bado. Hivyo tusubiri kupata update kutoka kwa Zari mwenyewe kama ataamua kuconfirm ama kama ataamua kuweka wazi swala hili, japo linatia utata kidogo kwamba sidhani kama atasubutu kuweka ukweli huu mbele ya media ama ataamua kuishi hivyo tu. Wengine walisema labda unene aliokuja ama alionekana nao ulisababishwa na hiyo ujauzito, kwamba inawezekana alikuwa ni mjamzito kipindi anakuja. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi kusema labda ni mimba ya Bwana Chibu Dangote, sababu we are not sure kwamba alivyokuja walilala pamoja au la. Kwa hiyo tusubiri kuona yote hayo. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha turn on notification ili uwe wa kwanza kupata ujumbe ama taarifa tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinarushwa kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, tupo sambamba. Bye.